Ujue Simba hawana jambo dogo, wa mashabiki wa Simba hawana jambo dogo, lakini viongozi wa Simba hawana jambo dogo, haswa kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa kila mtu timamu, akili, kila mtu anaiwekea hapo hapo. Ukiangalia leo wana Simba furaha kubwa, mashabiki nguli wote wa Simba, haijawahi kutokea kokote kule kwenye vilabu vyetu hivi viwili vya ushindani, haijawahi kutokea. Ukiangalia leo mzee wa Zandani Alhaji Kisugu Mikoi yumo, lakini ukiangalia K Mzwanda MC wa kutegemewa yupo hapa ndani, lakini bila kumsahau Pasi Milioni yupo hapa ndani, lakini ukija Mzalamu Kumala mwana wa Abahano nipo. Kwa hiyo kila mtu mshabiki wa Lenguli yote leo tunakwenda tunahakikisha kwamba Simba tunaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa Ndola. Levy Mwanawasa lazima tuokote hizo, tupate ushindi mnono na tuje kuwamalizia nyumbani hapa.
Kwenda kwa uso wa kima inawapa hamasa kiasi gani kama wenye Simba yenu?
Hii kwanza inatupa kitu kimoja, unajua mama ameweka kitu ile utalii. Kwanza tunafanya utalii. Mimi Mzalamu sina ndugu Zambia, umeona eh? Lakini Simba inanifikisha, lakini ninaamini Kisugu Pasi Milioni wote hawana ndugu Zambia, lakini Simba leo inatupeleka Zambia, yani tunakwenda kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo ina maana hii ni furaha, watu tumejipiga piga, kila mtu alichonaniu, wengine wamehamasika na nini, tumejichanga, tumeona tunakwenda huko. Kwa hiyo unaona hatuna jambo la ushindani na mtu wala nini. Wana Simba tunaondoka midude miwili hapa mikubwa hii, mikubwa.
Hamushindani. Inatosha.
Alafu hatujakaa katika peji ya klabu haijakaa kusapoti matawi kama matawi, kwa sababu kuna watu wametoa Costa, Mpira Pesa wametoa Costa, lakini klabu kama klabu imetoa mabasi makubwa unayoyaona haya mawili, ndo tumesema hayo hayo. Sisi hatuna ile uongo wa kuwapimia mashabiki zetu. Unakuwa unawapimia saizi yao, yani unakuwa kama unachukua futi unawapimia, kuwadanganya danganya. Hakuna hiyo. Huyo alojaze sijui basi 40, basi mimi nina hakika nyie waandishi mnaona, wakupeni ile video basi zinatokea wapi zinaenda wapi, na muda ndo huu, muda umeanza mapema kabisa, mukae mkawaangalie basi zinaanzia wapi hizo 40 mzione. Kwa hiyo sisi tunachosema ni cha ukweli, hatuna mambo ya kitoto kama wenzetu wa kuweza kuwaongopea mashabiki zetu.
Kabla mjaanza kutafuna kilomita, unawapa salamu gani Power Dynamos ambao ndio wanakwenda kuwa kama kizingiti kwa nyinyi kwenda kufuzu kwenye hatua ya makundi kule Zambia?
Power Dynamos kashajua, naamini hadi sasa hivi aliyoona ni wanajipanga tu kwa ajili ya msimu ujao. Kwenye huu nadhani kashachelewa. Unajua mara ya kwanza alivyokuja hapa nilimpa diklopa, sasa hivi naenda kumpa shubiri ili aone machungu ya shubiri. Kwa hiyo ina maana mwanzo nilikuwa nacheza naye kama utani, sasa hivi naenda kumpiga kweli. Naenda nitampiga kule, atakuja na huku nitampiga huku kuhakikisha kwamba namuondoa. Target yetu Simba ni sisi ni kucheza kwenye hatua ya makundi, lakini kwenda kwenye robo finali. Sasa hatuwezi kuishia kati hapa, wana Simba hatuwezi kukubali. Viongozi hawawezi kukubali, lakini na wachezaji hawawezi kukubali. Mkubwa ni mkubwa. Nini maana ya kucheza Super League? Ni maana kwamba Simba anakwenda kucheza kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa robo finali. Unajua wenzetu wanabeza sana, wanakuwa wanasema sijui robo robo tatu, robo robo tatu. Ukiwauliza wao lini umecheza robo finali klabu bingwa, ataanza kukuangalia na mtagombana. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo robo kuipata nayo mtihani, wajue kabisa. Kwa hiyo tunawaambia tu wakati ndio huu, kama na wao wanaweza na robo wanaiona rahisi basi wacheze, lakini sisi tunasema Simba njia yetu nyeupe.
Wanasema ikiwa tofauti, safari ya kurudi huenda ikawa ndefu zaidi ya ule muda ambao mnakwenda kuutumia wakati mnaenda. Unaona likitokea, umejiandaa kisaikolojia, mambo yakiwa tofauti kule Levy Mwanawasa Zambia, safari ya kurudi sasa.
Uzuri wake sisi hatuendi kumaliza mechi ya mwisho, sisi tunaenda kuanza mechi ya kwanza na tunakuja kumalizia kwetu, lakini tunasema kabisa kila munu awe na kwao. Haiwezekani wao watufunge alafu waje kwa Mkapa wakaondoka na furaha, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ina maana sisi wala hatuna hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanasema basi sisi tunawaambia tu mambo yako bwina umoto midevu yokwaka, wataona habari zao wakipuliza moto huku ndevu zao zikiungua. Naamini kabisa dua za wanasimba wote walotuagiza wapiganaji tukapigane. Nikimwangalia Papa Haifu yuko pale Kigoma na Imrani Haifu wapo Kigoma, lakini na wengine wanafanya kazi kubwa, dua zao kuhakikisha wana Simba tunakwenda kuisapoti Simba yetu.
Tunaiona nafasi hiyo Simba kupata matokeo kule.
Makubwa sana, makubwa sana. Ndio maana umeona hamasa ya mashabiki. Kama hawa wangekuwa wanajua wanafungwa, usingewaona makundi kama hivi. Umeona wengine walikuwa wanadhani masiala, Unajua wengi walikuwa wanaona 200,000 nyingi, lakini watu walivyotoa humo. Lakini ukiangalia K Mzuanda, MC wa kutegemewa yupo hapa ndani, lakini bila kumsahau Pasi Milioni yupo hapa ndani, lakini ukija Mzalamu Kumala mwana wa Abahano nipo. Kwa hiyo kila mtu mshabiki wa Lenguli yote leo tunakwenda tunahakikisha kwamba Simba tunaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa Ndola. Levy Mwanawasa lazima tuokote hizo, tupate ushindi mnono na tuje kuwamalizia nyumbani hapa.
Kwenda kwa uso wa kima inawapa hamasa kiasi gani kama wenye Simba yenu?
Hii kwanza inatupa kitu kimoja. Unajua mama ameweka kitu ile utalii. Kwanza tunafanya utalii. Mimi Mzalamu sina ndugu Zambia, umeona eh? Lakini Simba inanifikisha, lakini ninaamini Kisugu pasi milioni wote hawana ndugu Zambia, lakini Simba leo inatupeleka Zambia, yani tunakwenda kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo ina maana hii ni furaha, watu tumejipiga piga, kila mtu alichonaniu, wengine wamehamasika na nini, tumejichanga, tumeona tunakwenda huko. Kwa hiyo unaona hatuna jambo la ushindani na mtu wala nini. Wana Simba tunaondoka midude miwili hapa mikubwa hii, mikubwa.
Amushindani. Inatosha.
Alafu hatujakaa katika peji ya klabu haijakaa kusapoti matawi kama matawi, kwa sababu kuna watu wametoa kosta, Mpira Pesa wametoa kosta, lakini klabu kama klabu imetoa mabasi makubwa unayoyaona haya mawili, ndio tumesema hayo hayo. Sisi hatuna ile uongo wa kuwapimia mashabiki zetu. Unakuwa unawapimia saizi yao, yani unakuwa kama unachukua futi unawapimia kuwadanganya danganya, hakuna hiyo. Huyo alojaze sijui basi 40, basi mimi nina hakika nyie waandishi mnaona, wakupeni ile video basi zinatokea wapi zinaenda wapi, na muda ndo huu, muda umeanza mapema kabisa, mukae mkawaangalie basi zinaanzia wapi hizo 40 mzione. Kwa hiyo sisi tunachosema ni cha ukweli, hatuna mambo ya kitoto kama wenzetu wa kuweza kuwaongopea mashabiki zetu.
Kabla mjaanza kutafuna kilomita, unawapa salamu gani Power Dynamos ambao ndio wanakwenda kuwa kama kizingiti kwa nyinyi kwenda kufuzu kwenye hatua ya makundi kule Zambia?
Hapa Power Dynamos kashajua, naamini hadi sasa hivi aliyoona ni wanajipanga tu kwa ajili ya msimu ujao. Kwenye huu nadhani kashachelewa. Unajua mara kwanza alivyokuja hapa nilimpa diklopa, sasa hivi naenda kumpa Shubiri ili aone machungu ya Shubiri. Kwa hiyo ina maana mwanzo nilikuwa nacheza naye kama utani, sasa hivi naenda kumpiga kweli. Naenda nitampiga kule, atakuja na huku nitampiga huku kuhakikisha kwamba namuondoa. Target yetu Simba ni sisi ni kucheza kwenye hatua ya makundi, lakini kwenda kwenye robo finali. Sasa hatuwezi kuishia kati hapa, wana Simba hatuwezi kukubali, viongozi hawawezi kukubali, lakini na wachezaji hawawezi kukubali. Mkubwa ni mkubwa. Nini maana ya kucheza Super League? Ni maana kwamba Simba anakwenda kucheza kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa robo finali. Unajua wenzetu wanabeza sana, wanakuwa wanasema sijui robo robo tatu, robo robo tatu. Ukiwauliza wao lini umecheza robo finali klabu bingwa, ataanza kukuangalia na mtagombana. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo robo kuipata nayo mtihani, wajue kabisa. Kwa hiyo tunawaambia tu wakati ndio huu, kama na wao wanaweza na robo wanaiona rahisi basi wacheze, lakini sisi tunasema Simba njia yetu nyeupe.
Wanasema ikiwa tofauti, safari ya kurudi huenda ikawa ndefu zaidi ya ule muda ambao mnakwenda kuutumia wakati mnaenda. Unaona likitokea, umejiandaa kisaikolojia, mambo yakiwa tofauti kule Levy Mwanawasa Zambia, safari ya kurudi sasa.
Uzuri wake sisi hatuendi kumaliza mechi ya mwisho. Sisi tunaenda kuanza mechi ya kwanza na tunakuja kumalizia kwetu. Lakini tunasema kabisa kila munu awe na kwao. Haiwezekani wao watufunge afu waje kwa Mkapa wakaondoka na furaha. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ina maana sisi wala hatuna hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanasema basi sisi tunawaambia tu mambo yako bwina umoto midevu yokwaka, wataona habari zao wakipuliza moto.